Naomba unisamehe. Nimekuomba msamaha muda wote huo, lakini bado tu.
Naomba uondoke.
Mbona kama hauko sawa?
Nimekumiss.
Sijakumiss.
Wewe si una mtoto wa kike huyo hapo? Muoze basi. Ni hivi. Mkanye mtoto wako. Sitaki kumuona na mwanangu. Atafute kwingine.
Sawa, tumekuelewa. Hatutakusumbua wewe wala familia yako.
Hiyo yote bado ni siri. Mpe furaha mtoto wangu.
Najua utajisikia vibaya sana. Kwa sasa hatuna chaguo lingine.
Siwezi kuolewa na wewe. Tafadhali naomba unisamehe. Kama nitaolewa na wewe, familia yangu itakuwa inaishi kwa matatizo.
Utakuwa umekosea wewe. Mimi mwanangu hawezi kusumbua mtu.
Ina maana mimi ni kichaa, sio? Sijui nyumba mimi.
Siwezi kuishi bila wewe, ulikuwa sahihi.
Unaenda wapi?
Siwezi kukubali kumuona mama yangu yupo katika hali hii.
Sasa unaenda wapi?
Naenda kulipiza.
Majid, hebu rudi chuo kama mama anavyotaka. Hayo mambo mengine baadaye.
Unaweza kufanya jambo lolote, lakini hebu fikiria kuhusu familia yako. Utaiacha katika mazingira gani? Ngoja nikwambie kitu leo. Hivi ushajiuliza kwa nini uliumbwa mwanaume? Mwanaume aliumbwa kuishi kwa kuangalia mbele na sio kurudi nyuma. Majid, tengeneza maisha yako kwanza. Rudi chuo, kamalizia masomo yako. Alafu mambo mengine yataendelea.
Sawa.
Vipi? Mbona hauko sawa?
Natoka, nitarudi baadaye.
Nakutakia safari njema mwanangu.
Nakumbuka vitu vingi sana
Lini utakuwa mkweli kwa mwanao?
mpaka pale nitapoingia kaburini.
Lakini unafikiri kwamba itakusaidia kutokusikia maumivu? Unadhani nitaishi maisha ya utumwa hadi lini katika maisha yangu?
Unahitaji pesa tena?
Vipi? Uko sawa?
Yeah, niko sawa. Ila kwa sasa naomba nipumzike.
Okay.
Mama, nitarudi na nitakula chakula pamoja na nyinyi. Nimekumbuka vitu vingi sana. Unajua nini? Nitasoma kwa bidii na nitafanya kazi kwa bidii.
Ndio, nimeiona, nimeiona. Iko article 555. Ndio. Subiri, I said, subiri kidogo nitakupigia baadaye kidogo.
Ni dakika 10 tu baada ya kupata simu yako.
Je, usingeiona simu yangu?
Lakini
Leo kwa tuna safari ya kwenda kula dinner na Mr. Gumzo. Mwanangu, naomba tujumuike pamoja mimi na wewe.
Oh. Muda si mrefu nitatoka na baba. So, sorry for that. Kuchagua kuja kuishi humu kwenu sio nifanye kila kitu mnachokitaka.
Bali nitafanya kila kitu kwa maamuzi yangu mwenyewe. Sawa.